Bwana Yesu asifiwe tena mpendwa katika Yesu Kristo. Tunaendelea na sehemu ya 9 ya mbinu au njia za kumlea mtoto kufuatana na mapenzi ya Mungu. Na jambo ambalo linafuata ni kuhusu mzazi ama mlezi ni wakala wa elimu ya Kikristo. Ni wakala wa elimu ya Kikristo. Tunaposikia neno wakala, inamaanisha kwamba yeye mwenyewe si mmiliki wa kile ambacho anakifanya, lakini ameaminiwa na watu wa ngazi ya juu kuweza kusimamia jambo hilo. Kwa hiyo na sisi pia tumepewa jukumu na tumeaminiwa na Mungu kwamba tunaweza kusimamia elimu ya kimungu na elimu ya Kikristo katika maisha ya watoto wetu. Sisi kama wazazi ama walezi tunawajibika kuwafundisha watoto wetu kumjua Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini tuwafundishe watoto wetu kumpenda Bwana Mungu wao kwa moyo wao wote bila kupenda kitu kingine chochote katika moyo wao. Ninaomba tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 7. Na neno la Mungu linasomeka hivi: Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa roho yako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uamkapo. Maneno ambayo wana wa Israeli wanapewa kuwafundisha watoto wao, wanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Alafu maneno haya wanaambiwa wazazi ama walezi wawafundishe watoto wao, na wametaja maeneo mengi: utembeapo, ulalapo, uamkapo. Kwa kila mazingira ambayo unakuwako unapaswa kuwafundisha watoto. Maneno haya yanaitwa ukiri wa imani ya Kiyahudi, na mpaka hivi sasa ambavyo nazungumza mimi na wewe, bado kule wenzetu Wayahudi maneno haya wameyashika wazazi, wameyakariri kichwani, na kila wakati wanawafundisha watoto wao, na wameandika pia pale nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli wao jambo hili wenzetu wanafanikiwa na wanalitendea haki. Maana yake ni kwamba maneno umpende Bwana Mungu wako moyo wako wote na kwa roho yako yote, lazima kwanza yawe yamekaa ndani ya moyo wa mzazi, yamekaa katika fahamu za mzazi. Hauwezi kufundisha kitu kama haukifahamu. Sijajua ni mara ngapi unachukua dakika au masaa ya kujifunza neno la Mungu, kusoma Biblia, kusoma tafsiri mbalimbali za Biblia, kusoma vitabu mbalimbali vya Biblia ambavyo vinaelezea kuhusu neno la Mungu, ili maarifa ya neno la Mungu yajae ndani yako. Katika taifa letu tuna wasomi wengi, unasikia mtu ana degree, unasikia mtu ana masters, unasikia mtu ni professor, unasikia mtu ni doctor, lakini ukirudi kwa habari ya ujumbe wa neno la Mungu wanafahamu nini? Atakwambia nafikiri, ninasikia, yani hajui kwa hakika, anajua mambo mengi kwa uhakika na vizuri na kwa ustadi mzuri kabisa. Na hata akisimama mbele za watu kupresent jambo, unaona kwamba yes, huyu ni msomi. Lakini usomi wake na maarifa yake ya neno la Mungu yako kidogo namna hiyo. Lakini si jambo ambalo Mungu anapendezwa nalo. Na tumelitumia sana ile neno la Methali sura ya 4 mstari wa 13 kwamba mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ndio uzima wako. Tukafikiri kwamba elimu ni yale masomo ya kule darasani. Wakati huu Mungu anazungumza kwamba mshike sana elimu, usimwache aende zake, alimaanisha kwa habari ya maarifa ya neno la Mungu, kwamba kwa njia ya neno la Mungu huo ndio uzima. Kumbatia maarifa ya neno la Mungu, kumbatia neno la Mungu. Hiyo ndio ilikuwa tafsiri yake. Sawa, tunaweza kuongeza kwenye elimu ya kawaida, secular education, lakini hiyo haikuwa tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya kwanza kumshika elimu maana yake ni kujifunza kwa habari ya maarifa ya neno la Mungu. Kwa hiyo mzazi ama mlezi unawajibika kujaza maarifa ya neno la Mungu katika moyo wako, katika akili zako, na kwa njia hiyo pia utapata nafasi ya kuwafundisha watoto wako kwa habari ya ujumbe wa neno la Mungu katika maisha ya kwao. Bila wewe kujua, hauwezi kufundisha chochote. Na hapa nataka niseme, ninaposema kwamba mzazi ama mlezi kuwa wakala wa elimu ya Kristo, ni lazima kwamba kweli kuna mambo lazima uyafanye.
Unakuta mzazi yeye ana Biblia nzuri kabisa, na wakati mwingine ana notebook nzuri kabisa ya kwenda nayo kanisani, lakini mtoto wake ana Biblia na wala hana notebook. Kwa wale wenzangu wa Luteri, kuna vitabu vinaitwa Tumwabudu Mungu Wetu. Unakuta pengine wakati mwingine mzazi ana kile kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu, ana Biblia, ana mahali pa kuandika, lakini mtoto wake hana mahali pa kuandika. Kwa njia hii atuwaonyesha watoto hamu ya kujifunza neno la Mungu. Na kwa njia hii ninaposema kwamba mzazi ama mlezi kuwa wakala wa elimu ya Kristo, si maana haimaanishi kwamba wengine wote hatujafanya kabisa, lakini kuna wachache ambao wanafanya jambo hili, na kwa kweli inaleta raha sana. Mimi nakumbuka nilifanya mazoezi yangu ya uchungaji kule Tuliani, usharika wa Tuliani hapa Morogoro, na nilikuwa nimekaribishwa kwenye familia kama mbili kwamba niwe naenda jioni kupata angalau chakula cha jioni. Na jambo ambalo nilijifunza sana katika utamaduni wa zile familia zote mbili ambazo nilikuwa nimekaribishwa kuingia mwao, walikuwa na utaratibu kwamba saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili ni wakati wa kufanya ibada, ni wakati wa kuimba nyimbo, ni wakati wa kusoma neno, kutafakari neno, na ni wakati wa kufanya maombi na maombezi. Na kwa njia hii niliona kwamba familia zile zilineemeka sana na zilikuwa zimejawa sana na maarifa ya neno la Mungu. Na ilikuwa bahati nzuri kwamba siku moja miongoni mwa zile familia mtoto mmoja alipata nafasi ya kuhubiri katika ibada ya sikukuu ya vijana katika utaratibu wa kanisa la KKKT. Kwa kweli yule kijana alikuwa ni kijana mdogo, alikuwa ametoka tu kumaliza form 4, lakini namna alivyohubiri, namna alivyofundisha, aliwashawishi, aliwavuta, aliwajenga watoto, vijana wenzake na mpaka watu wazima. Kila mtu anatoka kwenye ile ibada amebarikiwa, ameshiba neno la Mungu. Kwa nini? Nikasema kwamba kama pengine angeitwa mtoto mwingine yoyote inawezekana, au kijana mwingine yoyote pengine inawezekana asinge, kwanza angeona tu aibu kusimama mbele za watu, lakini pia asingeweza kusema kile ambacho yule kijana alisema. Lakini niligundua kwamba anasema kwa ujasiri na anasema kwa uelewa mpana, kwa sababu ni utamaduni wa maisha yao kila siku, kwamba kila siku jioni lazima apate nafasi ya kusimama, kujifunza na kusoma neno la Mungu. Na kilichotokea ni kwamba kama siku hashika neno la uongozi baba, basi kuna mtoto fulani, na kama sio mtoto fulani basi ni mtoto mwingine, na kama mtoto mwingine basi ni pengine ni mama yao, na wanabadilishana. Na kama pengine alipewa kusoma neno fulani na hajalielewa vizuri, anasema jamani, mwenzenu nimesoma, nimeelewa hapa hivi na hivi na hivi, lakini mstari huu sijauelewa. Kwa njia hiyo wengine wote wanashambulia ile neno, wanasema hapo inamaanisha hivi na hivi, na kwa njia hiyo unakuta wamepanua ufahamu wao, wanapanua akili zao, na mwisho wa siku unakuta maarifa ya neno la Mungu yameingia ndani yao. Lakini pia nimefanya utafiti nilipoingia kwenye shule ya Jumapili, Sunday school tunaita. Unakuta ukimpa mtoto fulani nafasi ya kufanya maombi ya kufungua pengine kipindi au kufunga kipindi, mwingine anaomba vizuri mpaka unaona kwamba hata mimi mwenyewe pengine nisingeomba vizuri kama alivyoomba huyu mtoto. Lakini mwingine ukimwambia hebu omba au fungua kipindi au pengine funga kipindi au pengine ombea sadaka, unaona kwamba hana mwelekeo na hajui aombe nini. Unagundua kwamba kuna familia ambazo zina utaratibu wa kujifunza neno la Mungu na mambo ya ibada, lakini familia zingine hazina utaratibu huo. Lakini ingekuwa ni hamu yangu na ingekuwa ni tamaa yangu sana kwamba kila familia itengeneze utamaduni, itengeneze utaratibu wa kufanya ibada, wa kufanya utaratibu wa kusoma na kujifunza neno la Mungu kila siku. Mfundishe mtoto kumpenda Bwana Mungu wake. Wakati mwingine kama kumfundisha kutulia katika neno au kujifunza neno, inafika wakati mtoto amesoma, amefanikiwa, ameenda huko kazini, unamuuliza mara mwisho kwenda kanisani ilikuwa ni lini? Anakwambia ninafikiri wiki iliyopita, anafikiri mwezi uliopita nilikuwa nimeenda kanisani, lakini pia wiki ijayo nitaenda mama. Unakuta mtoto kwenda kanisani anabahatisha mpaka anasahau kwamba mara mwisho alienda lini. Kwa nini? Utamaduni wa ibada haukuwa sehemu ya maisha ya kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana wazazi wawafundishe watoto neno la Mungu ili kwa njia hiyo pia wapate hamu ya kumpenda Mungu wao.